We Kevo! Kevo!
Ah, baby. Ah, yes baby.
Unajichekesha tu. Hivi Kevo, unajua nimechoka visa vyako?
Nisikize basi baby.
Ah ah. Kila siku unajipya. Yaani kila siku unajipya Kevo. Mbona ubadiliki? Una matatizo gani wewe?
Haya mambo tulishaongea chumbani, nimekuomba msamaha, yaishe, ukaniambia yameisha. Sasa unatoka tena hapa sebleni, unavubua tena mambo, so, unakuwa kama hujanisamehe sasa inakuwaje?
Hapana. Yaani tunapoelekea nachoka. Kwa sababu mimi mwenyewe pia ni binadamu Kevo. Mambo mangapi mimi nafanya? Yaani kila kitu najaribu kusahau, kila kitu najaribu kusamehe. Angalau basi huyu mtu atabadilika. Leo kuna hili, kesho linakuja lile. Haya sawa, lipostiki nasamehe, kondomu nasamehe. Ukija mara viatu umegeuza nasamehe. Unavaa boxer vingine, ukija inakuwa ipo vingine. Hivi Kevo, kwa nini?
Babe, nisikize nikwambie, sawa? Ah, mimi ni mtoto wa kiume, umeona? Kama mimi mtoto wa kiume, ushawishi upo, lakini siwezi kukuletea dharau, umeona? Na nishajua nimeteleza na makosa niliyofanya yote siwezi kuyapinga. Au vipi? Sorry baby. I'm sorry.
Yaani kwanza hamna kitu kimeniuzi kama kuchukua pesa yangu ndani ukainywe.
Naomba
Au ulikuwa unajua mimi haitoniuma ile hela, haina kazi.
sasa, mbona kama unataka kila mtu akusikie ili ajue kwamba mimi unanifanyia nini?
Kwa nini usiniombe? Yaani wewe kilichokushinda wewe kuniomba mimi ile hela? Mama mtu, bwana naomba kiasi fulani na shida yacho hichi na hichi na hichi. Ukachukua ukaamua uondoke nayo. Mimi sina kazi na pesa.
Mimi hapa nakuomba please baby. Sawa? Yaani nakupenda sana, wewe mwenyewe unajua na siwezi kukuacha. Sawa? Tulishaongea hii mada imeisha. Au vipi? Unaivubua tena, yaani mimi mwenyewe unazidi kunipa stress kwamba nimekuomba msamaha hutaki kunisamehe. Nifanye nini sasa?
Uliniambia umeachana na Amina. Kwa nini nimekuta tena message?
Sasa message inatokea, sasa message si namba yake ipo tu mu. Labda ni block.
Eh?
Sishakwambia mimi nita block. Mimi yani watu, yani nipo tayari kublock watu wote kwenye simu. Umeona wewe? Hii simu umenunulia wewe. Sawa? Hii line umeisajilia wewe. Kwa hiyo una mamlaka kila kitu.
Yaani mnachati
Hii simu shida. Ah, no, sikiza basi. Mimi si ndo nimekosa?
hivi? Unajua sana, unajua sana kujielezea wewe. Unalijua hilo? Yaani mnaelekezana kila kitu humu. Au hela zangu ndo umempelekea yeye?
Hapana.
Ila
Ila yako inanitosha mimi peke yake. Hii simu umenunulia wewe au afu mimi mwanaume. Ndio. Kama mimi mwanaume na maana kichwa cha familia hapa ndani. Hata kama hapa ni kwako na kila kitu unatoa wewe, gharama zote unatoa wewe. Sasa naomba nikupromise mimi. Si, nakupromise. Yaani mimi nikija kurudia tena makosa yoyote, fanya chochote unachokitaka.
hii namba ufute na ublock.
Fanya maamuzi.
Sawa? Yaani kisha unaiblock na unaifuta.
Joka! Wakebo!
Oh!
Njoo, njoo, njoo.
Okay, sasa umenielewa.
Njoo!
Nakuja Nanga. Umenielewa lakini ninachokwambia. Yaani sitorudia tena. Na kama nimerudia basi fanya chochote unachokitaka. Sawa.
Una uhakika na
Wakebo!
Oh!
Njoo!
See you. I love you.
Mimi sipendi bwana.
Oh!
Ifikie mahala tuheshimiane. Yaani ifikie mahala tuheshimiane. Hata kama ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi unajua kitu kinachonikwaza Kevo. Hata kama sio unanielewa. Mimi nakupa chumba bure pale. Sija kukulipisha hata siku moja.
Ah, Nanga si.
Ah, mimi nishakukulipisha.
Sasa tupo njoo.
Ndio nishakukulipisha wewe chumba.
Njoo basi tuongee sasa Nanga.
Ah, nishakukulipisha. Nishakukulipisha.
Ya basi.
Eh.
Mimi hujawahi kunilipisha tena.
Eh.
Lakini sasa unapolopoka hivi.
Wewe unapokuja unaongeaje? Wewe unapokuja
Mama mtu atakusikia Nanga, basi ongea na mimi taratibu.
Aya, hapa naongea taratibu.
Eh.
Unajua unachozingua kitu kimoja. Mimi pale nimeajiriwa. Ubinadamu wangu usinichukulie kwamba mimi ni mjinga. Mimi nakuchukulia wewe mshikaji.
Alafu Nanga unakuja hadi nyumbani kweli?
Ah, mimi lazima nije kwa sababu mimi hapa nimepewa barua.
Nimepewa warning letter mimi, nimepewa warning letter. Makosa sijafanya mimi. Kile chumba nilivyokukabidhi nimekuambia kabisa, Kevo, kuwa mstaarabu. Kama mnaamua kufanya vitu vingine malizeni chooni. Si nilikwambia hivyo mimi?
Nanga mimi najua, mimi Nanga najua na kila kitu nakielewa, lakini wewe umekosea kunifuata nyumbani.
Ila
Alafu unajua mimi mtu wangu mkorofi Nanga, jamani.
haya, naongea taratibu, naongea taratibu. Achana mama mtu, naongea taratibu. Wewe Kevo, wakati nakupa kile chumba tuliongea vipi?
Uliniambia hayo yote umeniambia sasa.
Haya, sasa mbona umeenda kufanya tofauti? Chumba mmekiharibu namna ile, chumba hakikaliki. Wamepiga ya fresh karibuni 4, hakikaliki.
Lakini Nanga unajua unanizalilisha unajua.
Kwa wapi?
Unajua mimi hapa tayari nilipo hapa kwenye hapa kichwa changu kishavurugwa kabisa. Yaani nishavurugwa kabisa, mambo kibao kichwani yananivuruga.
Nani? Na nini?
Alafu na nini wewe hujui sasa Nanga umekuja hivi kurupu kurupu na kuja kuniambia mimi habari ya chumba mtaani, usingenipigia simu.
Ah, wewe simu upokei? Simu upokei? Nimekupigia simu tatu upokei.
Simu mimi niko na mtu siwezi kupokea tu ovyo ovyo.
Aya, sasa mimi ningeota.
Nanga wewe naye unazingua kweli.
Ila mimi lazima nikwambie ukweli, kiukweli kabisa Kevo, mimi nachokwambia sijapenda. Sijapenda kabisa. Hata kama unakuja na wanawake zako. Wewe njoo na wanawake zako, tumie. Sawa. Wewe ukija na wanawake zako pale, tumieni. Sawa. Lakini sasa angalia wewe unavyotumia vyumba. Wewe vyumba ulipii, sasa usiviharibu namna hiyo. Hiyo ndio kitu ninachokuelekeza mimi, kwa sababu unatumia vyumba vibaya. Nini?
Punguza sauti basi. Sawa, mimi naelewa nimezingua, nimekosea pale au vipi?
Ndio.
Umenifadhili fresh tu, lakini punguza sauti. Mimi mtu wangu mkorofi akisikia hii mada.
Yaani swala sio ukorofi, nisikize mimi, swala sio ukorofi. Ndio huyo kuna sema mpangaji mwenzio. Habari? Ndio kuna sema.
Wewe Nanga, mimi nakwambia hutaki kunielewa.
Ah, basi mimi ni vile tu hiyo ndio nilikuwa nakuelekeza mimi. Yaani kwamba vitu umeona huyu, umeona mzungu.
Nanga ushaharibu kila kitu, Nanga ushaharibu mzungu wapi bwana nisikize.
Huyu mzungu hajasikia. Huyu mzungu. Serious nakwambia huyu mzungu ingekuwa mtu mwingine angeleta complain, ila huyu mzungu hajasikia.
Nanga uyajui maisha yangu mimi. Yaani wewe uyajui mimi maisha yangu.
Ndio maana mimi nakuelekeza hivi, angalia mademu kuja nao pale hotelini. Umesikia?
Ah.
Mimi nitachukua na kifanya sasa hivi nitakuwa nakupa kile chumba changu mimi. Nikikupa vyumba vya wateja unazingua. Bora nikupe cha kwangu mimi, ambacho cha kwangu mimi unatumia inakuwa fresh, vya wateja inakuwa jau. Sawa? Mimi nakupa
Babe. Babe, nanga. Nipo nazungumza na huyu rafiki yangu, sawa?
Rafiki upi?
Nanga, wewe umekuja kuniongesha mimi habari za kazi. Si umenitafutia mimi kazi?
Ipi? Kazi gani?
Alikuwa anaongea kuhusu nini, amenitafutia kazi ya kufanya, kwa nianze kufanya kazi baby. Hii nini sasa? Eh?
Wenye kwenu kwa heri yoyo.
Nanga, mimi nilikwambia unakuja nyumbani kufanya nini? Nanga unaniharibia. Angalia ushaniharibia sasa Nanga.
Mimi afu
Mimi naenda kwako ujue sasa.
wapi?
Kwako naenda.
Mimi nakaa pale guest.
Angalia, nimeshafukuzwa Nanga. Nanga huyu mimi ndo kila kitu.
Mfuzo nani? Ongea naye wanawake waelewa, wanawake waelewa. Ongea naye wanawake waelewa. Nani shemeji? Mimi nilikuwepo bwana. Mimi nilikuwepo, yeye nanyosha miguu mdogo mdogo.
Sawa. Kile chumba ulichompa si anaweza akaenda akaishi.
Chumba?
Ulichompa hicho. Hicho alichotumia na huyo mwanamke wake.
Chumba.
Eh.
Wewe kuna chumba umetumia na mwanamke?
Baby, sio chumba. Yaani huyu ananitafutia mimi kazi baby, sio chumba.
Sawa, hiyo kazi hapo pale ulipotafuta kazi hapo unaweza ukaishi.
Baby, mimi nitaenda kuishi na nani sasa? Nishakuzoea wewe Nanga.
Au umesikia? Kaza. Kaza. Usimbembeleze mwanamke. Umesikia? Hiyo changamoto mbona kama hiyo wanaume wengi nawakuta. Kaza. Toka hapa mwanangu, nenda zako sokoni, anza maisha ya kidagodago sokoni. Kaza.
Beba begi.
Ah!
Kaza joka.
Nanga. Nanga.
Kaza.
Ah! Baby.